Maisha ni mafupi sana kuendekeza ujinga na chuki zisizokuwa na sababu. Kama kuna kitu chochote unahisi nimekosea, samahani. Maisha yaendelee, ishi maisha yako.
Zuchu ameamua kumwomba msamaha Juma Lokole kutokana na zile sintofahamu ambazo zilikuwa zinaendelea kati yao, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza Juma Lokole alikuwa na shughuli kama takriban wiki mbili zilizopita, hatukumuona Zuchu na timu nzima ya Wasafi ilikuwepo, alikuwepo Alia, alikuwepo Mama Dangote, Esma. Vipi, mbona Zuchu hakuwepo na tumekuwa tukizoea kuwaona wako pamoja? Sasa stori zikaibuka kwamba Juma amekuwa ni timu Alia, Juma hamkubali Zuchu, kwa hiyo anamkubali Alia. Mambo yakawa mengi yaliyosemekana katika mitandao na ikasemekana kwamba wamenuniana. Sasa Zuchu ameamua kutoka hadharani na kueleza chanzo kikubwa ambacho kwa upande wake ndio sababu iliyopelekea akaamua kujitenga mbali na Juma. Na baada ya kufika mwisho kuelezea chanzo hicho, Zuchu pia ameamua kumuomba radhi Juma kwa pale ambapo alipomkosea, kumwambia kwamba amsamehe. Hii dunia tunapita tu, kuna leo na kesho, maisha mengine yapo huko mbele kwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo tusameheane hapa duniani. Na amesema kwamba kama Juma atachagua upande wa kuto kumsapoti, basi aache kumsapoti na hata urafiki asiwe naye, lakini mwisho wa siku wasameheane kwa pale walipokoseana. Watu wanasubiri kuona Juma Lokole atajibu nini, kwa sababu mambo ni mazito kweli kweli. Na ameeleza chanzo, akasema kwamba undani wa stori hiyo, Juma bwana, kuna mambo mazito ya ndani ambayo aliyatoa nje, ambayo alikuwa akimuhusu Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Na kama ambavyo unajua Juma ni mbea wa familia, kuna vitu ambavyo anakuwa na kaba navyo, anavifumbia macho, na kuna vitu vikimzidia anaamua kuvibwaga. Anasema kuna interview ambayo walifanya. Tena kumbuka interview ilifanyika hata kabla Mwenyezi Mungu hajamuita Dida, Dida akiwa bado yuko hai, wakazungumza na yule bidada anaitwa Sara, nenda kamwambie yule Sara wa Diamond. Kuna vitu vingi sana walivizungumza. Sasa pale kipindi kile Zuchu na Simba walikuwa hawaelewani kwamba kisa alikuwa ni Sara, na hata kuna video ambayo Juma alikuja akaiposti ya Bi Khadija Omar Kopa, ikiwa ni interview ya zamani kitambo, akasema kwamba Zuchu anamng'ang'ania Diamond mpaka mama yake mwenyewe amekuwa akikataa akimshauri acha kumng'ang'ania mwanaume. Sasa Bi Khadija ile video haikumpendeza kwa sababu ni video ya muda mrefu, ilikuwa haihusiani na tukio hilo kwa wakati huo, na hata Zuchu haikumpendeza. Kwa hiyo kile kitendo ndio kilipelekea magomvi yakaanzia hapo. Kwa hiyo issue za Alia pia zimeingilia kati tu, lakini ukweli ni kwamba Juma na Zuchu walikuwa na jambo lao huko nyuma. Kwa hiyo ameamua kumwomba radhi na kuweka hadharani ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea chini ya pazia, kwa sababu mambo yalikuwa mazito, palikuwa pana sintofahamu tu, hatujui nini na nini. Wengine wanasema hataki aolewe. Sasa unajiuliza, Juma nani hataki Zuchu aolewe na Simba? Yaani Juma ni nani kwa Simba? Ni ndugu? Hapana, ni familia, ni mtu wa karibu. Sasa yeye akizuia kwamba sitaki uolewe, yeye ndiye anayemuoa au yeye ni kaka yake na Zuchu, labda hataki dada yake aolewe? Yaani unajua kuna vitu vingine vikawa watu wanajiuliza maswali yanayokosa majibu, lakini Zuchu ameeleza kinagaubaga. Utamtazama hapa na kumsikiliza, utupe maoni yako, ni yapi mawazo yako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comments.
Maisha ni mafupi sana kuendekeza ujinga na chuki zisizokuwa na sababu. Kama kuna kitu chochote unahisi nimekosea, samahani. Maisha yaendelee, ishi maisha yako. Sio lazima anisupport, sio lazima wewe rafiki yangu, lakini sisi ni Waislamu. Ikitokea mmoja wetu amefariki hapa, ana jukumu kubwa la kujibu kwa Mwenyezi Mungu kesho mbele za haki. Kwa binafsi na kutumia huu ujumbe, usiendekeze mambo ya ugomvi, hayana faida yoyote. Mwisho wa siku tunakufa, vitu vyote hivi tunaviacha huku nyuma. Kipindi tunaoza huku hakuna kitu chochote kitacho make sense zaidi ya dua na amali zetu.
Kabisa.
Kwa hiyo hiki hakitusaidii wala hakitufai. Kwa kama yeye anahisi kwa namna yoyote ile mimi nilimkosea au sijui labda sijui nilimchokoza kwenye kipi, anisamehe na maisha mengine yaendelee. Kipindi mlifanya mashamsham, maana sio siri. Mlifanya kipindi mkamuita Sara yule wa Nasibu.
Sara.
Ile interview sikuipenda kwa sababu kwanza mimi na Nasibu tuligombana ndani peke yetu wenyewe. Nyinyi mlifanya interview na mtu mwingine ndo akayaleta mambo kwenye redio. Kwa hiyo muendelezo wake mkamchukua yule Sara mkampambanisha na mimi. Sasa
Subiria sasa ajibu.
Haya.
naomba niongelee upande wangu. Ile story ilivyokuwa inaenda haikuwa na balancing yoyote. Ukiangalia pia nyinyi ni familia. Hadija wewe ukuwepo. Lakini nyinyi wote ni familia. Nyinyi ni simu moja kwangu. Umenielewa? Kuniuliza maswali kadhaa, lakini mimi na mwenzangu kilichotokea kinanikera kabisa. Tuligombana ndani Na si mimi niliyaleta mitandaoni. Ilitokea kwa bahati mbaya, mkaipata story na mkahoji watu, ikajulikana kwamba mimi na mwenzangu hatukuwa sawa, na nadhani alikuwa juu ya stage akasema kwamba da, huko nyumbani leo kimewaka. Sasa it was before even the stage. Kwa nini watu wahusishe ugomvi wangu na Sara wakati ilikuwa tayari before the stage? Kwa hiyo I think ni mwendelezo wa kutaka kujua Diamond na Zuchu wamegombana nini, nyinyi mkaona mumchukue Sara mumtwishe lile jukumu, wakati nyumbani kulitokea vitu serious zaidi, vitu tofauti zaidi. Hilo halikuwa tatizo sana kwa sababu hiyo ndo kazi yenu. Umenielewa? Ama baada ya yale yote kutokea na interview mlofanya, na mimi nikasema sijapendezwa, umefanya interview ambayo haina balancing ya story, kwa sababu kwa nafasi yangu sikuwa najiona kama naweza kugombana na yule dada. Simjui, hajanikosa chochote, hawezi kunitoa ndani ya nyumba yangu, yani sijui nikwambieje, there is no way tunaweza tukacompete.
Mbingu na ardhi.
Umeelewa, eh? Lakini nyinyi mliweka hivyo, na unajua ubaya wa jamii yetu bwana, kitu chenye negativity huwa kinauza zaidi. Na mimi kama msanii sina mahala pengine pa kujisafisha. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza iliniuma kwamba hii redio ya nyumbani wana access na mimi, yani wana direct access na mimi.
Okay.
Kama sio mimi basi maneja wangu. Umenielewa? Kama sio maneja wangu basi bosi wetu ambaye ndo mhusika yuko hapo, ambaye angeweza kuulizwa akasema sio hiyo. Kwa sababu mimi na yeye pengine na watu wa karibu yetu tulikuwa tunajua kinachoendelea.
Okay.
Kwa baada ya kutoa maneno yale kukawa kuna sintofahamu. Sasa nadhani Juma sijui nadhania alichukua video ya mama yangu mzazi akaiposti ya Bi Hadija.
Bi Hadija.
Ya zamani mlimfanyia interview akasema oh, mtu akiwa hakupendi sio lazima kumng'ang'ania, mwache.
Alikuja hapa,
Sasa hiyo kama unakumbuka ni interview ilitokea zamani. Kwa ili yeye kubalance mzani wake wa story kwamba hiyo imejengwa kwamba mimi namng'ang'ania Nasibu, akaleta klipu ya mama yangu mzazi kuiweka pale kwamba hata mamake mzazi anamwambia kwamba amwache mwanamume, lakini ubibi bado anamng'ang'ania. Kile kitu sikupendezwa nacho. Lakini mimi sikuwa mtu wa kwanza kukiona. Mama yangu ndo alikuwa mtu wa kwanza kukiona. Akanipigia simu, na sio kunipigia simu, alikuja nyumbani. Akaniambia sijapendezwa na hii video kuchukuliwa kuwekwa kwenye mambo yenu. Mimi ni mtu mzima, siingilii vitu vyenu. Kama mna vitu vyenu, mna vitu vyenu wenyewe. Watu wa mashamsham, mimi ni watu ninaowasupport, lakini hata siku moja siwezi kuwekwa kwenye uadui na binti yangu. Kwa kuchukuliwa hii video kuwekwa kama vile mimi pia na kukandamiza wewe kwenye dunia ya watu, hiki si kitu ambacho kimenipendeza. Kwa muda huo mimi sikuwa nimeiona hiyo video. Kwa hiyo nilivyoingia nikaiona hiyo video, nilichofanya nikampigia simu Juma nikamwambia naomba ifute hiyo video. Kwa hiyo from there nikaona tu vitu vya chuki, watu wananipambanisha. Yaani kuna vitu tu unaviona vinabadilika, maanake sisi wote ni familia hapa. Umeona? Kwa hiyo lakini mimi sikutaka tena kuvifuatiliza. Kwa hiyo nikaona kama it's okay, kwenye dunia hakujalia Mwenyezi Mungu mwenyewe kupendwa na kila mtu. Mimi ni nani nipendwe na kila mtu? Kwa hiyo nimeamua kuyaacha hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi sijamkosea kitu.